Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi na Mheshimiwa Soud Mohamed Juma ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa fursa hii ya kuchangia asubuhi ya leo, na nianze na kuungana na waheshimiwa wabunge wote ambao wanampongeza sana Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Maliasili na Utalii, kwa kazi kubwa, ubunifu na uzalendo mkubwa aliouonyesha katika utendaji wake serikalini tangu alivyoanza kuteuliwa kwenye wizara mbalimbali na sasa kwenye wizara hii. Mheshimiwa Mchengerwa ameonyesha ubunifu wa hali ya juu sana, na mimi ninampongeza sana huyu babu yangu toka Rufiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia niungane na waheshimiwa wabunge kumpongeza Naibu Waziri Mary Masanja, mpambanaji huyu mama amefika mpaka Madaba na amefanya kazi na wana Madaba pamoja na wanawino. Kwa kweli mchango wake kwa taifa letu hautasahaulika na hasa kwa wana Madaba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli leo nilikuwa na mambo machache ya kuchangia, lakini niliona ni vema nikaanza kuwapongeza na kuwashukuru viongozi hawa wakubwa wa wizara hii, na katika orodha hiyo naomba uniruhusu nimuunganishe na mkurugenzi mkuu wa TFS Dos Santos Silayo ambaye anafanya kazi kwa karibu sana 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 na mhifadhi mkuu wa shamba letu la TFS lililopo Wino Madaba kwa uzalendo mkubwa sana waliouonyesha kwa wananchi wa Madaba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapompongeza ndugu Silayo na dada yetu Glory Kasmil ambaye ni mhifadhi mkuu wa shamba letu la Wino, ninakumbuka na kutambua mchango mkubwa sana wanaotoa kwa wananchi wa Madaba. Moja, ieleweke kwamba Mheshimiwa Waziri, nadhani unajua kwamba shamba la Wino la TFS lipo katika halmashauri ya Madaba na shamba ile lina hekta 39,711. Shamba hili linagusa vijiji vitatu muhimu, kijiji cha Wino, Ifinga na Mkongotema. Kazi inayofanyika kwenye shamba hili ni kubwa na uwekezaji uliofanyika kwenye eneo hili ni mkubwa, na shamba hili linaweza likashika nafasi ya 3 hadi ya 5 kitaifa. Kwa hiyo mnaweza mkaelewa ni ukubwa gani wa uwekezaji umefanyika katika eneo hilo. Ninawashukuru viongozi wangu hawa kwa kusaidia pia shughuli zingine za maendeleo ambazo wanazifanya kwenye vijiji vya Wino, vijiji vya Ifinga, vijiji vya Matetereka. Natambua michango ya simenti, natambua mchango wa mabati, natambua mchango wa wajasiriamali, vifaa vya kuvunia asali, lakini mitaji na vifaa vya kufuga nyuki kwenye misitu. Kazi inayofanyika ni kubwa, nilitamani niwashukuru sana. Ninatambua miche mingi ya miti mnaizalisha na mnagawa kwa wananchi hawa kupitia programu yetu ya Panda Miti Kibiashara. Wananchi wa Madaba wamepata miche mingi sana na tunaendelea kupanda. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wana Madaba, tuendelee kupanda miti kwa bidii kubwa, kwa sababu miaka 10 ijayo Madaba itakuwa moja katika halmashauri tajiri sana hapa Tanzania. Tutakuwa tunafukuzana na Mafinga. Kwa hiyo niwaalike sana wananchi wa Madaba kutumia hii fursa ambayo tunaipata TFS kwa ajili ya kuandaa na kukuza uchumi wetu. Mheshimiwa Waziri, nikuombe pamoja na kazi nzuri ambayo tumeifanya kupitia TFS Madaba, huduma kwa wananchi, tunazo hifadhi, maeneo ambayo yanafaa kuwa hifadhi ya wanyamapori. Tumeleta kwako kupata kibali cha kuanzisha hifadhi ya wanyamapori Ifinga. Mheshimiwa Waziri, naomba nikufahamishe kwamba Ifinga ni kijiji ambacho kinapakana na hifadhi ya Mwalimu Nyerere au Selous katika maeneo hayo, lakini tunapakana na Malinyi. Tunayo hifadhi kubwa ambayo tulitamani hifadhi hii ichangie kwenye pato la kijiji. Hiki kijiji ni maskini sana ukilinganisha na vijiji vingi Tanzania.
Ndio kijiji pekee ambacho ndicho kijiji na kata. Yaani tuna kata na kijiji kimoja, ndicho hicho hicho. Hawa wako mbali sana, hawafikiki kirahisi. Tuna changamoto ya barabara, tuna changamoto ya kipato cha wananchi, tuna changamoto ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Tumeomba Mheshimiwa Waziri utusaidie. Eneo hili lina hekta 37,225. Tunaomba eneo hili litumike kuwa hifadhi ya jamii kwa maana WMA. Hatua zote tumezimaliza zote. Tunachosubiri wizara yako itume wataalamu wakafanye tathmini ya utoshelevu na mahitaji mengine ya eneo hilo. Lakini tunaomba sana sana sana, Mheshimiwa babu yangu Mchengerwa, tupe eneo hili tukafanye hifadhi ya wanyamapori ili kuchangia kipato cha wananchi wetu na kuchangia uhifadhi hapa nchini. Ikumbuke kwamba bonde hili linachangia sana maji yanayoenda Rufiji kwenye bawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ushiriki wa wananchi katika kuhifadhi maeneo haya kama ambavyo tumefanya kwenye misitu ni ushiriki wa wananchi katika kuchangia kuhakikisha kwamba tunahifadhi bwawa letu la Mwalimu Nyerere. Lakini Mheshimiwa Waziri, halmashauri ya Madaba inapakana na hifadhi ya Mbarang'andu. Hifadhi hii ipo ndani ya halmashauri ya Namtumbo, lakini kuna vijiji cha Ngadinda, kijiji cha Mbangamawe, kijiji cha Lutukila. Vijiji hivi vyote vinapakana na hifadhi hii, na vijiji hivi vyote wananchi wake wameshiriki katika kuhifadhi mazingira ya eneo hili. Tunaomba basi kunapokuwa na gawio linalotokana na mapato ya WMA, vijiji hivi vitatu vinufaike, kwa sababu kijiji cha Ngadinda kimepoteza mpaka miundombinu ya umwagiliaji ambayo ilijengwa kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa wananchi wale. Ile miundombinu ya umwagiliaji imeangukia kwenye eneo la WMA na wananchi wanashindwa kulitumia. Basi mapato yanayotokana na uhifadhi huo yakasaidia maendeleo ya wananchi wetu wa Ngadinda, Mbangamawe na Lutukila. Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana kwenye eneo hilo. Mheshimiwa Waziri, kwa maslahi ya muda nikuombe sana, hiki kijiji cha Ifinga kama nilivyokuambia huko nyuma miaka 1950 kilikuwa kwenye wilaya ya Ulanga, kwa hiyo hakikuwa Songea. Sasa kimekuwa adopted Songea kwa sababu ya mazingira yake ya kijiografia. Tumepata wawekezaji kama SUA wana hekta 10,000 za kupanda miti. Tuna KKT, hawa hawajafanya lolote, lakini wana eneo kubwa sana wamelichukua kutoka kwa wananchi. Tuna programu ya FDT concession, lakini tuna Mufindi Wood Poles. Wapo wadau ambao ninawashukuru sana mbele yako, nimetamka kuhusu TFS na Mufindi Wood Poles, ninawapongeza sana kwa kuchangia sana maendeleo ya kijiji kile. Sasa tunajenga kituo cha afya kwa kupitia mchango wa wadau hawa. Ninawashukuru na naomba waendelee. SUA tunawashukuru kwa sehemu wameanza kufanya sehemu fulani, lakini bado ahadi zao hazijatekelezwa kwa 100%. Naomba Mheshimiwa ushirikiane nasi kuwataka wadau wote waliowekeza kwenye kijiji cha Ifinga, waliochukua ardhi ya kijiji cha Ifinga wakatekeleze ahadi zao na wakapande miti. Kama hawatafanya hivyo, Mheshimiwa Waziri, tutaomba ushauri wako ili maeneo haya muhimu yarudi kwa wananchi ili waweze kunufaika nayo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, ninarudia kukupongeza na ninakushukuru sana mwenyekiti kwa kupata nafasi hii. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama.